Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri na mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Natambua pia uwepo wa waheshimiwa wakuu wa mikoa. Natambua pia uwepo wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara. Namuona pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa dini, watumishi wenzangu serikalini, ndugu na jamaa wa waapishwa wa leo. Mheshimiwa Rais, jukumu langu ni dogo, kwanza kuendelea kukushukuru kwa kuendelea kuimarisha serikali yetu kwenye utendaji. Kila pili, nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wote ambao mmeapishwa leo kwenye nafasi zenu, kwamba Mheshimiwa Rais anayo imani kubwa nanyi na ana matarajio makubwa ya utendaji wenu kwenye sekta ambako Mheshimiwa Rais amewapangia. Tunawakaribisha sana kwenye maeneo yetu. Mlio wengi mlioapishwa leo, majukumu yenu ni ya kiutumishi zaidi kwa Watanzania. Tuwafikie Watanzania, tukawasikilize, tuwahudumie. Mheshimiwa Rais ana matarajio hayo ya kutatua kero mbalimbali za Watanzania kwenye maeneo yao. Twende tukaunganishe nguvu, tutimize malengo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naamini mnajua misingi ya utumishi wetu, lakini maadili katika utendaji wa kazi, uaminifu katika kufanya shughuli nzima kwenye maofisi zetu. Hayo ni matarajio makubwa ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa na hayo machache na asante sana kwa kupata nafasi hii. Asante sana.